Hamza,
Hmm?
unalalaje hivyo?
Kwa nini bwana?
Si nilikwambia wahi kuniamsha. Jesus.
Tulale bwana.
Hamza, mume wangu kapiga simu. Nilikwambia wahi kuniamsha niende nyumbani.
Nini? Yaani wewe mzazi. Wasemaje?
Mume wangu kanipigia simu, mimi naenda nyumbani.
Hebu sikia wewe, mbona hukuniambia tangu jana kama una mume?
Ndio hivyo nina mume, afu sio muda wa malumbano. Hamza, mimi naenda.
Aya. Wake za watu tena. Da. Wake za watu tena. Ishakuwa soi.
Acha mchafu mama.
Sasa Penina. Mbona hukuniambia kama una mume wewe?
Huu sio muda wa kudiscuss Hamza. Naomba niende.
Mbona hukuniambia kama una mume? Alafu unachukulia rahisi rahisi. Hivi wanawake wa kila mkoje nyinyi?
Hamza, huu sio muda wa kulumbana. Naomba niende.
Aya. Tulia kwanza. Hivi kwa nini hukuweza kuniambia tangu jana usiku kwamba una mume?
Lakini huu sio muda sahihi wa kulumbana. Naomba niende, tutalizungumzia siku nyingine.
Bigi Gonga.
Japo nilisoma sana na niliswali sana, huku nikiamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Limwomba Rabana afungue palipozibwa, maana nakosa pa kushika, huruma nione. Oh, lo, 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 yeah. Yeah. Mapenzi yamekuwa safi. Huenda sababu
Wewe vipi? Umetokea wapi?
Nimetoka nyumbani kwa mama.
Nini?
Nimetokea kwa mama.
Kwa nini hujanipa taarifa?
Mama alinipigia simu jana kwamba nimeenda nimeona hali yake si nzuri, ikabidi nilale.
Kwa hiyo namba yangu nataka kuniambia huna.
Ninayo.
Kwa hiyo kwa nini hujanipa taarifa?
Kwa hilo nimekosea mume wangu.
Ah, leta simu yako. Nipe simu. Unataka mpaka nikuzibue. Huwezi kuishi kwa amani mpaka muda tukeke. Toa password moja nipe mimi password yako naijua. Na mama amekuwa wapi hapa? Ndio hii.
Hapana.
Ah, nipe namba ya mama.
Lakini mume wangu.
Nini? Nipe namba ya mama.
Mume wangu.
Ipi inapiga? Sasa ole wako uniongopee. Na makope kope yako. Halo mama.
Baba, za asubuhi.
Salama, shikamoo.
Marahaba, za huko kwenu?
Da, huko salama mama, za huko?
Mnaendeleaje wewe na mkeo?
Da, huko kwetu salama, sijui hali yako huko mama.
Sisi huko hatujambo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Ndio.
Hofu ilikuwa kwenu, maana hatujawasiliana muda mrefu.
Ah, we acha tu mama. Mke wangu bwana amerudi leo asubuhi hapa.
Alikuwa wapi?
Ananiambia kwamba amekuja huko nyumbani kuja kukutazama unaumwa sana.
Nilikuwa naumwa lakini baba, kwa sasa hivi mimi sijambo, naendelea vizuri.
Ndio. Kwa huko nyumbani hajaja kabisa.
Sijamuona baba yangu.
Ah, lakini sasa hivi unajionaje?
Kwa sasa mimi sijambo kabisa.
Ndio. Basi mama, nashukuru, nisema nikupigie nikusalimie. Maana niliona hata hali yako pia alivyoniambia unaumwa, sasa hukunipa taarifa yoyote. Kama nimeshtuka kidogo.
Haya baba, usiwe na hofu, sisi tunaendelea vizuri kabisa huko.
Ah, mama nashukuru. Asubuhi njema.
Asante.
Haya.
Haya baba.
Wewe ndo mtu ukopo umelala kwake, si ndivyo? Unanionaje?
Hapana mume wangu, naomba nikueleze ukweli, niliogopa maana nilihisi utanipa adhabu.
Aha.
Jana mume wangu mimi nimelala kwa kina Johari.
Mhm.
Jana ilikuwa ni birthday ya mtoto wake. Sherehe imechelewa kuisha, hivyo ilikuwa ni usiku sana, nikahofia kurudi nyumbani.
Justin,
Oh, mama.
mwanangu,
Naam.
huko unakwenda mjini, huna baba, huna mama, huna mama mdogo Justin, huna mjomba wala shangazi. Nakuomba usiende kujihusisha na wizi, usijihusishe na kitendo chochote cha uovu mwanangu. Huko mjini nasikia kuna marafiki wanaweza wakakufundisha ukawa shoga. Nakuomba uepukane na hiyo tabia namna hiyo mwanangu, uende urudi salama. Unajua kabisa wewe ndio tegemeo langu, nina wewe, sina mwingine Justin.
Mama, mama. Hili jambo mimi tayari tushalizungumza toka jana usiku mama. Eh? Mimi unavyoendelea kulia hivyo unanitia simanzi. Muda huu unatakiwa uniombee mimi nitembee salama, Mwenyezi Mungu anitangulie katika safari yangu na ninapofika nifanikiwe katika jambo ambalo nitakulifanyia kazi kule mama. Eh?
Sijui kwa unaenda kuishije mwanangu,
Mama, mama. Ah. Basi mama.
Sina unajua hata mama yako hayupo.
Basi, basi, basi mama.
Unajua kutegemea Justin. Nenda kufanikiwa mwanangu, ukapata unachokitafuta. Sina jinsi Justin.
Sawa mama, nashukuru. Basi mama, acha kulia, eh? Acha kulia. Sawa mama.
Sawa mwanangu,
Haya, mimi naomba tu niombee tu nifike salama.
na ufike salama mwanangu.
Haya, nitajitahidi nikifika nikujulishe hata kwenye simu. Sawa?
Sawa,
Haya mama. Na nitamuomba Musa uje ukae naye hata siku chache hapa.
lakini Musa si wewe Justin, Musa si wewe.
Mama, nalijua hilo. Nalijua hilo mama. Eh? Naomba ujikaze basi, mimi unavyoendelea kunitia hivyo nahisi hata safari yangu yenyewe nitakuwa sina uhuru. Sina amani.
Nenda ufike salama mwanangu, sina jinsi.
Haya basi naomba unyamaze. Naomba unyamaze. Sawa mama?
Sawa,
Haya, acha kulia sasa. Acha kulia basi sasa mama.
nimeacha,
Haya.
nimeacha mwanangu.
Sawa mama, baki salama.
Sawa.
Tutampigia, tuwasiliane naye tuone.
Samehe mume wangu.
Nikusamee nini?
Shemeji.
Halo shemeji, habari?
Salama, habari ya asubuhi.
Nzuri za huko.
Salama, tunaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu.
Ndio, habari ya huko ulipo?
Ah, huku kwema.
Ndio.
Mm.
Mtoto anaendeleaje?
Ah, jambo.
Naona jana mambo ya birthday, mambo lele lele jana.
Birthday?
Hauna au jana mkufanya birthday?
Ah, birthday ya nanili ya mjomba wako bado mpaka tarehe 25. Kwa hiyo bado mwezi mmoja mbele kabisa. Na hata hivyo mimi sipo sasa hivi, nimeenda Mwanza mara moja. Lakini Sijasema, sijaaga kwa mtu yoyote, ila nimeenda tu mara moja.
Uko Mwanza? Ndio.
Tarudi.
Kwema lakini huko?
Kwema kabisa. Nilifika tu leo asubuhi huku, maana nilitoka usiku, kuna mambo nashughulikia.
Ndio.
Ila nitarudi.
Ah, basi haya, hamna shida shemeji.
Ila usimwambie Penina maanake sijamuaga, sija akaanza kunilaumu. Sijamuaga hata yeye.
Ah, hawezi kujua shemeji, wala ondoa wasiwasi.
Haya. Tarudi na sherehe tutaifanya, na siwezi kuacha kuwaalika, nyie ndo familia yangu.
Wala hamna shida shemeji. Basi haya.
Haya, uwe na siku njema.
Ah, nakutakia asubuhi njema.
Asante.
Nini?
Mume wangu, naomba unisamehe.
Nikusamehe nini?
Please, Nimekosea.
Nikusamehe nini? Nini?
Please, sirudie, mume wangu, nisamehe.
We, hebu niache. Shika simu yako ondoka. Toka, toka, toka.
Hapana, mume wangu, sitarudia tena.
We. Toka, shika simu yako ondoka. Toka, toka.
Vipi?
Poa, niambie.
Fresh. Zari yupo?
Ndio, wote wapo ndani.
Sasa nikaenda kumuona.
Ingia, lakini unisubiri hapa.
Nikusaidie nini?
Mambo.
Sijajia salamu yako hapa. Nikusaidie nini?
Okay, mimi nimekuja kukuona wewe.
Ndio maana nipo hapa.
Nimekuja tuweze kuzungumzia yule demu nilikutana naye.
Hivi Hamza, unajielewa kweli wewe? Hivi unajielewa kweli? Umetoka huko kote uje uniambie mimi ujinga wako tena na leo? Toka. Toka.
Wewe si umwambie utoke.
Toka. Toka, nimesema toka.
Bwana Joshua, mimi nimekuita hapa kama unavyojua ndio mkono wangu wa kulia. Na sababu ya kuita hapa nitaka kueleza kuhusu mahusiano yangu mimi na Zari bwana. Kiukweli Zari mimi amefumania kaka.
Zari kakufumania?
Zari ndio. Sio ya kucheka mkuu.
Kwa hiyo sasa ulijaribu kwenda nyumbani kwao?
Bro, kiukweli mimi nimeenda kwao mara kadhaa. Yaani hataki hata kunisikia kabisa. Yaani situation hii imepelekea mahusiano yangu mimi na Zari kuwa tata. Yaani hata leo hii asubuhi mimi nilikuwa kwao. Huwezi amini Joshua, hata kufungua geti ile amekataa kabisa katakata. Alafu mwisho wa siku akanitolea maneno ya kunifukuza kama mbwa.
Na alikufumania na nani?
Bro, na kibinti fulani hivi kinaitwa Sakina.
Sakina? Sakina ndio nani?
Kaka, mimi najua humjui. Sababu huyu hapa demu mimi nikutana naye baa tu. Kwa nimeenda baa, nikawa nimekutana naye, tukabadilishana namba ya simu. Sasa mwisho wa siku demu akamnipigia kwamba anahitaji kuja nyumbani kuja kuniona. Akamekuja ile kuja, kama unavyojua ndugu mimi mdhaifu. Nikawa nimesholola. Sasa niko kwenye mambo yangu ndugu yangu, Zari huyo ki. Mambo yakaharibika kaka.
Shida yako bwana Joshua, wewe una matatizo fulani. Wewe unapataje mwanamke mpya unampeleka nyumbani wakati unajua fika nyumbani una mwanamke mwingine?
Kaka, sikutegemea kufanya hivyo. Ile imekuwa kama bahati mbaya tu.
Ehe, kwa hiyo unatakaje au tufanyeje?
Da. Nilikuwa nataka unisaidie kaka.
Bora mzee, oh, baba. Nini sasa? Nini? Nini? Yaani hebu kaa hapa, hebu kaa. Hapa tunazungumza nini afu unataka kufanya nini?
Karibu bosi.
Asante. Hello. Hello.
Halo, sawa dadi.
Marahaba binti yangu mwema, hujambo?
Niko sawa baba, za kwako?
Nzuri tu mwanangu, naendeleaje huko?
Ah, mimi niko poa.
Niambie binti yangu.
Ah, kwanza nitangulia kusema baba, samahani, nimekupigia usiku.
Okay, usijali mwanangu, usijali. I am your dad. Na please feel free binti yangu.
Okay.
Niambie.
Sasa dadi, nilikuwa nikukumbusha kwa na taarifa kwamba tarehe 20 na kwa Ijumaa.
Ndio.
Okay, sasa hiyo ndo siku ambayo nataka nikafanye booking.
Sawa, vizuri sana mwanangu, nafahamu hilo.
Kwa hiyo safari yangu itakuwa huko nakuja Ijumaa.
Okay, sawa binti yangu, hilo haina shida. Tafadhali karibu nyumbani.
Asante sana dadi, nashukuru sana kusikia hivi.
Na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akutangulie na ufike salama, na mimi utanikuta airport moja kwa moja.
Okay baba, thank you.
Asante.
Okay, takie usiku mwema.
Haya, na kwako pia mwanangu, nakupenda sana.
Tena pia dadi, bye.
Bye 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 mwanangu.
Bye.
Bigi Gonga.
Japo nilisoma sana na niliswali sana, huku nikiamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Limwomba Rabbana afungue palipoziba, maana nakosa pa kushika, huruma nione. Oh, lo, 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 yeah. Nimtunze mama tachema mimi oh. Yeah. Mapenzi yamekuwa sababu ya Teza thamani undugu ulikuwa zamani, siku hizi wanashare sahani. Yeah. Ah, la, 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 la.
Dada. Samahani. Samahani, nilikuwa na shida moja tu. Sawa? Nilikuwa nahitaji simu ili niweze kufanya mawasiliano na watu nyumbani. Tafadhali.
Wewe. Yaani mtu umekutana naye hapa from nowhere tu anakuomba simu unampa. Wewe unamjua huyu? Akikimbia na simu yako. Au wewe ni mgeni wa Dar es Salaam? Hebu acha mambo yako bwana.
Dada, mimi sio mwanaume wa design hiyo. Yaani siwezi kukimbia na simu yenu. Sawa? Mimi nilikuwa nahitaji tu kufanya mawasiliano na watu wa nyumbani wajulishe kama nimefika Dar es Salaam salama. Mimi ni mgeni hapa, ndo nimefika leo. Naomba nisaidieni tafadhali.
Kwani wewe hauna simu yako?
Dada, sina, ndio maana nimeomba simu. Ningekuwa nao wala singeomba simu yenu. Tafadhali naombeni bana nisaidie.
Unatokea wapi?
Nimetokea mkoani.
Mkoa gani?
Natokea Kigoma.
Kwani una simu yako? Una simu?
Ningekuwa na simu singeomba simu yenu. Sikia dada, kama unahitaji kunisaidia naomba mnisaidie, lakini kama mjisikii pia nashukuru pia hata kwa muda wenu.
Peleka tu nyumbani. Amjulishe mama yake. Sasa amekwambia amefika leo da.
Ah, mpe ongea na mama yako.
Ashakupa. Asante sana.
Anampigia tu mama yake. Inaita.
Hapana, hapatikani. Naweza nikampigia mtu wa pili?
Hamna shida, mpigie.
Apokee. Okay. Apokee.
Tunafanyaje sasa?
Mimi nashukuru sana dadangu. Sawa, nashukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki. Asante sana dadangu.
Samahani.
Sasa unampa nini jamani? Wakati umeshamsaidia kuongea simu, aongee na wazazi wake.
Kesi ikitokea amepata simu aweze kuwasiliana na familia yake.
Nashukuru sana dadangu.
Chukua tu simu.
Hivi wewe, mimi nani alikuruhusu uniguse mwili wangu?
Mbona kawaida tunaweza mtayo mambo. Eh?
Koma wewe. Yaani unachukulia kawaida tu. Hivi, ushawahi kushika mwili wangu?
Sijawahi kushika na ndio leo nimejaribu, afu kumbe mlaini kabisa yani.
Una akili kweli? Sasa ni ujasiri gani uliokutoa kule nje na kuja humu ndani kuanza kushika mwili wangu?
Nisikilize Zamda nikwambie. Huu ujasiri haujatoka Zanzibar, haujatoka Dar es Salaam wala Mwanza, bali huu ujasiri umetoka moyoni mwangu. Kiukweli Zamda, mimi nakuhitaji sana katika maisha yangu. Sioni mwanamke mwingine wa kumpenda kama wewe. Kwa hiyo kiufupi tu mimi sioni tatizo lolote.
Yaani wewe Zengo kunipenda mimi sana. Yaani hivi Zengo una akili timamu au? Hivi unanichukuliaje kwanza, yaani unavyoniangalia juu mpaka chini? Naweza kweli kupendana na mwanaume kama wewe? Mlinzi. Yaani huna mbele wala nyuma. Haya, utanifanya nini?
Unaposema sina mbele wala nyuma unamaanisha nini? Tena nisikilize nikwambie, wewe mrembo wewe. Wewe kwangu ni mrembo tu, hata ujielezee nini siwezi nikakuelewa kwa huo urembo wako. Ila nikwambie kitu kimoja kwa taarifa yako. Mimi nina nyuma na nina mbele. Kama ulikuwa hujui sasa. Na kuweka wazi.
Haki ya Mungu makubwa. Sasa nisikilize Zengo. Ikijirudia tena siku kukaja kugusa mwili wangu, nitakusemea kwa bosi.
Sasa Zamda, kitu ambacho wewe ukielewi ni nini? Sasa mambo ya kwenda kwa bosi tena yanaingilianaje na maongezi yetu? Nisikilize nikwambie Zamda kitu kimoja. Sawa? Mimi nakuelewa wewe. Hakuna mwanamke ambaye ninampenda kwenye maisha yangu kama wewe. Alafu kumbe nimekuja kugundua kitu kimoja. Kumbe bado na akili za watoto 2000 eti. Na akili za watoto 2000 mimi ninazijua. Sasa ngoja nikuonyeshe ili ujue kwamba mimi nina akili zaidi yako. Mambo ndo haya hapa sasa. Bado utachomoa.
Hivi Zengo, kwa hiyo unanitishia hela, si ndio? Unaona mimi sishiki hela.
Sikutishi, ninakupa kabisa. Shika za kwako hizi. Hivi unanipenda kweli au unanipenda kwa sababu ya hela zangu? Ha? Usichokuwa unanipenda kwa sababu ya hela zangu. Sasa sikiliza nikwambie. Kama kweli unanipenda, nataka unichumu ili niamini kama kweli unanipenda. Unajichekesha chekesha nini? Fanya hivyo.
Bigi Gonga.
Japo nilisoma sana na niliswali sana, huku nikiamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Limwomba Rabana afungue palipoziba, maana nakosa pa kushika, huruma nione.